Amina.
Chakula cha Mungu ni neno la Mungu.
Amen. Amina.
Chakula cha Mungu ni cha rohoni.
Amen. Amina.
Ukiwa na chakula cha Mungu una nguvu za kiroho, una uwezo wa kushindana na nguvu za giza, kwa sababu shetani huwa anakuja kiroho.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amen.
Anapokuja kiroho, akikukuta rohoni ni una njaa, rohoni umenyong'onyea, rohoni umekonda, ndipo anapata nafasi ya kukaa ndani yako.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Amina.
Lakini akikukuta chakula cha Mungu ambalo ndilo neno lake, umeshiba, hawezi kupata mahali pa kukaa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Siku moja Yesu anawaambia watu wa Wayahudi ya kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu atakuwa na uzima wa milele.
Amen. Ndiyo. Amen. Amina.
Lakini wao hawakujua ni mambo ya rohoni.
Amen.
Walijua anatakiwa wamchinje yeye, wale mwili wake, wainywe na damu yake.
Ndiyo. Amina. Amen.
Wakasahau ya kwamba mwili wa Kristo ni neno la Yesu.
Ndiyo. Amina.
Mwili wa Kristo ni chakula cha Mungu.
Amen.
Wakafikiri labda wanataka kula damu ya Yesu na nyama ya Yesu.
Ndiyo. Amen.
Wayahudi wakatangaza, wakasema huyu ni mtu wa namna gani?
Amina. Amen.
Anataka tunywe damu yake, anataka tule mwili wake.
Amina. Amen.
Wakamkasirikia.
Ndiyo.
Lakini laiti wangekuwa rohoni, wangejua mambo ya rohoni.
Amen. Amina.
Ukiwa ni mtu wa Mungu, ni lazima ujue mambo ya rohoni.
Amen. Amina.
Yesu anaposema chakula, ujue ni neno lake kila wakati, ulitafakari na likae kwenye mwili wako, na likae rohoni mwako.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ukiwa nalo utapita katikati ya wachawi, hawatakuzuru.
Amen. Amina.
Utashika nyoka, hazitakugusa.
Ndiyo. Amen.
Utakanyaga nge na mapepo.
Amina. Amen.
Popote utakapopita, ukiwa na chakula cha Mungu ndani yako, ujue wewe ni mfalme, ujue wewe ni hodari, wewe ni jemedari.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Watu watakuheshimu, watu watakutafuta, watu watakufuata kila uendako, kwa sababu chakula cha Mungu ambalo ni neno la Mungu linakuwa kama taa, linawaka ndani yako.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Sema amina mpaka wapigwe popote walipo.
Amina.
Leo hii shetani amebadilisha.
Amen.
Watu hawataki tena neno la Mungu, hawataki tena chakula cha rohoni.
Amina. Amen.
Wanataka Yesu awatendee miujiza, wakishatendewa habari yao iwe imeishia hapo.
Ndiyo.
Na ndio maana usiku wanapolala, shetani analeta chakula chake, anawaletea vitu anawalisha, anawaletea madawa anawanywesha, anawalisha vitu najisi, ili kuzoofisha nguvu ya kimungu ndani yao isiwepo.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amen. Amina.
Hata watakapojaribu kusimama mbele za Mungu, hakuna kitu kinachotokea.
Ndiyo. Amina.
Leo na kuvua hiyo nguvu ya kishetani ambao wamekulisha kupitia vyakula, neno la Mungu likapate kukaa ndani yako, na litakapokaa litakufanya kuwa imara, litakufanya usivamiwe.
Amina. Amen. Amina. Ndiyo. Amen. Amina.
Hautakuwa ni mtu wa kuota ndoto za kulishwa tena, hautakuwa ni mtu wa kupelekwa porini tena, hautakuwa ni mtu wa kutumikishwa tena.
Amen. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.